My brother Dr. Gershon Odare ili kwamba mtuelezee ya kwamba hii alama mtaipata vipi. Kumbuka sio ile alama ya 666 wala sio alama ya huduma namba wala sio hii ya Wahindi wanaweka kwa rangi. Hii ni alama Mungu anakupa na inatokezea katika paji la uso wako kwa kumsujudia, kitu cha kwanza, na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lazima ipatikane sijda na ipatikane nini? Kumwabudu Mwenyezi Mungu kama alivyofanya Bwana Yesu katika Mathayo 26:38, kama alivyofanya Musa katika kitabu cha Kutoka 34:8, kama alivyosema walivyofanya manabii wote waliotangulia. How do you do it you as Christians so that hii balaa inayokuja iwaepuke?
Ah, alafu Sheikh Omar, kabla tujaenda hapo, kwa sababu nafikiria utampatia maiki, naomba Waislamu, kuna dada yetu pia hapa naona haya huko, unajua ndio kiti ya akae karibu na Dr.
Naam, naam,
Gershon. Naomba Waislamu waache kiti mbili hapo empty, alafu inshallah tuchukue kiti tuweke upande huu hapa hapa katikati, tuache viti vitatu hapa.
ya mpishe mgeni. Chukua hizi mbili tulionazo huko.
Eh, dada yetu pia ili apite pale atakaa tu eh.
Ehe, hizi mbili leta pande hii. Alafu hiyo kiti nyingine weka vizuri ili dada yetu asianguke. Weshi. Now madam, just welcome please and feel at home. Kama kuna chai hapa, hebu tuletie chai kikombe kimoja dada yetu akunywe, akisikiza maneno na akijadiliana.
Alafu nafikiria hoja sasa, Gershon, hoja iko kwenye 9:3, 9:4 mpaka 6.
9:4. Naam.
Hii alama, na mimi kama mwenyekiti, ukiumauma maneno naingilia kati, ukidakia dakia sijui oh, Kiyahudi inaitwa Marvot. Oh, unajua Kiyahudi inaitwa Baruka ta. Ah, mimi nanyakia kwako, yaani ukirukaruka eh? Kwa heshima kabisa, huyu aliyeshuka kwanza nimtambulishe, anaitwa Omar Otieno kutoka maeneo hiyo ya Kisumu, kwa ndani kabisa Karachuonyo. Unaona eh? Omar amefanya kazi ya dawa miaka nyingi, na pia ni mfasiri wa Qur'ani kwa lugha ya Kijaluo. Kwa hiyo sio mtu mdogo, na hajaweka swali kimaembe maembe, anajua alichouliza. Ametarjuma Qur'ani kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho kwa lugha ya Kijaluo. Na juzi nafikiria Gershon, ukimwangalia kwa mitandao, kidume huyu ni kanisa ya sita, amebadilisha imekuwa msikiti, na sio jambo la kuambiwa ambiwa. Mbili katika hiyo misikiti jamia wamejenga, moja imejengwa mabati, moja mawe. Kina Sheikh Khalfan walikwenda kufungua na Sheikh Muhammad Salehu na yule bishop pamoja na wafuasi wake wote, kanisa ikageuka ikasaiwa na mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atamlipa na aweke katika mizani siku ya Kiyama.
Amin.
Kwa hiyo Dr. Gershon, na huyu anaitwa Gershon Odare, na yeye pia ni dokta. Sasa mimi sitaki niishushe hiyo PhD mpaka chini. Ana PhD na pia ni mhubiri, ni askofu na ni mwalimu wa Biblia Zadok University. Unaona eh? Kwa hiyo ni mtaalam katika mambo ya Biblia. Swali aliuliza Sheikh Omar al-Bashir, mimi nitakupa kwanza dakika 5 uje hapa uweke mambo sawa, uombe, na ukiomba unafunga macho ujue hapa ni pabaya. Ha. Unaweza pata hiyo laptop imeenda. Kwa hiyo usifunge macho, fungua macho.